Matumizi. Na hii darasa ya nane, almadatu thaminatu, darasa ya nane fi nafaqati, inazungumzia matumizi. Namba moja akasema kwamba taarifuha, maana yake hayo matumizi au definition yake, utambulisho wake. Annafaqatu, matumizi, hiya ma yuqaddamu min taamin wa kiswatin wa sakanin liman wajaba lahu. Matumizi ni kitu ambacho kinachotolewa chakula au mavazi au sehemu ya kuishi kwa yule ambaye anayewajibika kufanyaje, kutoa matumizi hayo. Annafaqatu, matumizi, hiya ma yuqaddamu, ni kile kitu ambacho kinachotolewa min taamin, chakula, wa kiswatin, na mavazi, wa sakanin, na sehemu ya kuishi, liman wajaba lahu, kwa yule mwenye kuwajibika kupewa matumizi hayo. Akasema kwamba man tajibu lahumun nafaqatu, ni watu gani wanaopewa, wanaowajibika kupewa matumizi? Maana si kila mtu tu anawajibika kupewa matumizi, kuna watu maalumu. Ndio shekhe anasema hapa, man tajibu lahumun nafaqatu, ni watu wa aina gani wanaopaswa kupewa matumizi. Wa ala man tajibu, na juu ya nani anayepasa kutoa. Maana hapa kuna wanaopasa kupewa na yule anayepasa kutoa. Anayepasa kupewa au wanaopasa kupewa ni akina nani, na anayepasa kutoa haya matumizi ni nani? Shekhe anasema kwamba tajibu nafaqatu li sittat asnafin, inapasa kupewa matumizi watu wa makundi manane. Inapasa kupewa matumizi watu wa aina nane au watu wa makundi manane. Wahia, na hawa watu wa makundi manane, akasema wa kwanza azaujatu, mke. Ukiwa ndugu yangu umeoa, basi elewa kwamba unawajibika kumuhudumia mke wako, kama tulivyosema huku juu, unawajibika kumuhudumia chakula, kumuhudumia mavazi na sehemu ya kuishi. Hii yote ni wajibu wako wewe mume, na endapo utakengeuka, utakwenda kinyume, utazembea katika kutekeleza wajibu wako, basi yawezekana ukapata madhambi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kwamba itakuwa unamfanyia dhuluma huyu mke ambaye umemwoa, ikawa haumpi chakula, haumpi mavazi, wala haumwandalii sehemu mzuri ya kuishi. Inawezekana wewe ukawa unaishi sehemu miaka mingi, umeishi sehemu hiyo miaka 10, 15 kabla hujaoa, ikatokea sasa umeoa, baada ya kumuingiza yule mke mule ndani, mazingira ya pale ikawa yeye hayakumpendezesha, labda kuna akina mama labda haelewani nao, au mwenye nyumba haelewani naye, au mazingira ya pale si mazuri kwake yeye, hayampendezeshi, yanamkwaza. Ikiwa mama huyo atakutaka, mme wangu, mwana wala mme wangu, hii mazingira haya nyumba si mazuri, naomba tuhame, mtafute nyumba nyingine, basi wewe ni wajibu wako kulitekeleza hili. Isije tena ukatoa ila kwamba mimi nimeishi hapa miaka 10, miaka 8, nimekuwa wetu juzi na umeshaanza vitimbu sijui na hivi na hivi. Kama uliishi miaka 10 ni wewe, yeye mazingira yale hayakumpendezesha, kuna kero ambayo anazipata mule. Kwa hiyo wewe kama mume, hebu jaribu kusikiza kero za mke wako, basi mtafutie nyumba iliyokuwa mzuri, muame mule, muende katika sehemu iliyokuwa salama. Kwa hiyo anasema kwamba sawaun kanat haqiqatan, sawasawa mke huyu amekuwa mke kwa maana ya mke, ni mke hakika. Mke hakika ni mke gani? Kalbaqiyati fi ismati zawjiha, ni kama yule mke ambaye yupo katika hifadhi ya mume wake, yani ni mke unaishi naye ndani. Huyu ndio mke nini? Ni mke hakika, uko naye ndani mule, lazima matumizi yake, mavazi yake ni juu yako, akiumwa, mambo yote haya ni juu yako wewe mume. Au hukman, au kuna mke mwingine si mke kwa maana ya mke kiuhakika, bali ni mke kihukumu. Huyu mke kihukumu ni mke gani? Anasema kalmutallaqati talaqan Rajia, kama yule mke ambaye aliyeacha talaka rajia. Mwanamke ukimwacha talaka rajia, huyu si mke, lakini yupo katika hukumu ya nini? Yupo katika hukumu ya mke. Bado utapaswa kumpa matumizi, mavazi na akiuma pia ufanyaje, umshughulikie. Leo hii bil asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, baadhi ya watu ikitokea kwamba wamefarakana na wake zao, basi huwa wanawafukuza ndani ya nyumba wanapoishi pale, alafu matumizi wanakata, na vile vile huja hata wakafanyaje, wakawazimia na simu. Mimi na yeye bwana tumeshaachana, kwa hiyo mimi na yeye tena imekuwa nini, falfariqati, tumeshafarakana, basi usinijue nisikujue. Huu sio utaratibu wa Kiislamu, wala haya si malezi ya Kiislamu. Mke huyu ambaye umemwacha talaka moja au talaka mbili, bado yupo katika hukumu ya mke, na akiwa yupo katika hukumu ya mke, wewe mume unapaswa kumhudumia mwanamke huyu mpaka pale ambapo eda yake itaisha. Mpaka eda yake ikishaisha, ndipo sasa hapo ndio mnaachana nini kwa wema. Lakini vivyo unapaswa kibinadamu kumpa ile kitoka nyumba, unaweza ukamwandalia fedha bwana, kwa sababu umeishi na wewe muda mrefu na wewe ndio unakwenda kuanza maisha, basi mpe hata kama milioni 2, milioni 3, ni akafanyaje, akaanze maisha yake. Isiwe kuachana ikawa ndio nini, ndio uadui, wale tunawasalimiani wanazimiana na simu. Haya sio mafundisho ya kidini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ala, zindukeni, huququhun, haquhunna, haki zao hao wanawake, alaikum, kwenu nyinyi, an tuhsinu ilaihinna, ni kuwafanyia wema, fi kiswatihinna, katika mavazi yao. Wewe pia mavazi unapokwenda kumnunulia mke wako isiwe kama vile ndio unasema kwamba unajivua dhima, yaani unanunua mavazi ambayo hayaendani, mavazi si ya kisasa, mavazi chakavu, mavazi ya mtumba, unakwenda kusagula sagula tu unampa mke wako kwamba mimi najivua dhima kwa Mwenyezi Mungu. Lazima umpe mavazi yanayoendana na wakati, lakini mavazi yao sharti yasiwe mavazi yenye kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yasiwe mavazi ambayo yale yanayoonyesha miili yao, mavazi ambayo sio ya stara. Auwajibiki mume kumnunulia mke wako dila ambalo linaonyesha mwili wake, au mavazi ambayo yanamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala endapo atayavaa mavazi hayo. Unawajibika mume kama mume kumnunulia mke wako mavazi yanayoendana na sheria za Kiislamu, mavazi ambayo yatakayostiri mwili wake, kama vile anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nabiyyu, ewe mtukufu wa daraja, kul li azwajika, waambie wake zako, wa banatika, na watoto wako, wa nisa'il mu'minina, na uwaambie wanawake wa Kiislamu, yudinina alaihinna min jalabibihinna, wajifunike shungi zao tubutubu, yani yale mavazi ambayo yanaendana kisheria. Leo hii yako mavazi mengi hapo katika fashion, lakini ukiangalia mavazi haya hayaendani na taratibu za Kiislamu, na endapo utanunua mume baada ya kuwa upate thawabu unapata madhambi. Maana mume utakapomfanyia wema mke wako, ukimpa chakula kizuri unapata thawabu, ukimpa mavazi mazuri unapata thawabu, hata ukitia furaha tu katika nini, katika nafsi yake unapata thawabu. Lakini hata ile jimai, unapomjimai mke wako pia unapata nini? Unapata thawabu. Sasa mavazi, unaponunua mavazi haya bado upate thawabu, unakuja kupata nini? Unakuja kupata madhambi. Kwa hiyo akasema kwamba antuksinu ilaihinna, muwafanye wema hao wanawake, fi kiswatihinna, katika mavazi yao, wa taamihinna, na katika chakula chao. Chakula lazima kimfurahishe mwanamke, na utoe chakula kwa mujibu wa kipato chako unachokipata. Sio unapata kwa mwezi milioni 1, sawa bwana, unatumia kwa siku shilingi 8,000 ndio chakula cha nani cha mke wako, au shilingi 10,000, wakati kumbe itakiwa utumie at least hata shilingi 20,000. Yaani hale chakula ambacho kinamfurahisha, chakula kizuri ambacho kipo katika nini, kipo katika utaratibu.
Sio kila siku chakula cha aina moja tu, chakula cha aina moja, kiasi kwamba hata anapopokea mfuko ana roho yake inakuwa kama vile anasononeka, anajua humu kuna dagaa humu au mchicha, ni yale yale tu. Yaani mwanamke anapokea mfuko anaanza kubonyeza bonyeza kwanza kuona kwamba leo kuna mabadiliko katika mfuko. Ushaona bwana, kwa sababu unajua wewe hauna jipya, dagaa, mchicha na masala mengine. Sawa, haya maisha kama ndio yako hivyo, basi hakuna shida. Lakini ndugu yangu, kama una maisha mazuri, tia furaha kwa mke wako, nunua chakula kizuri, mke wako wale chakula kizuri, watoto wako wale nini, wale vyakula vizuri. Sawa, pia kuna nini na matunda. Sio mke wako anakuambia da, mume wangu leo na wiki mzima sijapata hata choo, kila siku ugali, hakuna matunda, hakuna nini, hakuna nini. Kwa hiyo unakuta kwamba maradhi mengine unayasababisha wewe. Kwa hiyo chakula kinachotakiwa wale wake zetu kiwe chakula kizuri. Lakini aina ya pili ya mtu au ya watu ambao wanaopaswa kupewa chakula, anasema almutallaqatu talaqan bainan ala mutalliqiha, ni yule mwanamke aliyoachwa talaka isiyorejewa, yani talaka tatu. Sawa eh? Mwenyezi Mungu anasema kama talaka ni ngapi? Ni mbili. Sasa ukimwacha talaka ya kwanza, ya pili, ya tatu, huyu mwanamke tena afanyaje? Arejeeki huyu. Ili umrejee huyu kuna sheria zake. Mashaikh wanatuambia siku zote hapa, sharti kwamba aolewe na nini, na mwanaume mwingine, akae huko, itokee huko na kwenye amefanyaje, ameshindwana, na uje ufanyaje, uje wewe ufanyaje tena umuoe. Kwa hiyo hii namba nafsi ya kukurupuka kurupuka tu, mimi nimeshakuwa bwana talaka tatu bwana. A a, shekhe, usilete hasira. Sawa? Inawezekana unaleta hasira kesho na kesho kutwa ukamwona mwanamke anafanyaje, anafaa. Lakini sasa ukashindwa kumrejea kwa sababu gani? Umeshampa talaka ngapi? Talaka tatu. Kwa hiyo anasema kwamba almutallaqatu talaqan baina, mwanamke aliacha talaka tatu, naye pia anapaswa kupewa matumizi kwa sharti in kanat hamilan, akiwa ameacha talaka tatu hali ya kuwa nini, ana ujauzito. Sawa eh? Ikiwa mwanamke huyu mwenye talaka tatu hali ya kuwa hana ujauzito, basi ndio imefanyaje? Ndio imetoka tena, au paswa kufanyaje? Kumpa matumizi. Lakini ikiwa huyu mwenye talaka tatu hali ya kuwa na ujauzito, utampa matumizi kwa sababu ya ule ujauzito aliyokuwa nao, na utaendelea kumtumikia, kumpa matumizi mpaka pale atakapofanyaje, atakapojifungua. Sawa. Kwa hiyo ukimwacha leo mwanamke ana mwezi mmoja katika ujauzito wake, ina maana pale itaendelea pale, itabidi pia uendelee kumtumikia, kumpa matumizi huyu miezi karibuni 9. Sawa. Lakini kama tunajua kwamba umemwacha leo, kesho kesho anajifungua, matumizi yanafanyaje pale? Yanaisha. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba wa in kunna ulati hamlin, ikiwa hao wanawake mnaoacha wana ujauzito, fa anfiqu alaihinna, basi wapeni matumizi, hatta yadhana hamlahunna, mpaka wajifungue ujauzito wao. Kwa hiyo hii ni dhima kwa mume, anatakiwa aendelee kumpa matumizi huyu mwanamke mpaka atakapojifungua nini ujauzito wake. Na ikitokea mwanamke kwamba ameachwa talaka rajiia, natakiwa huyu akae zile kuruhi ngapi? Kuruhi tatu kwa mtu ambaye anakwenda kuruhi, au miezi mitatu kwa yule mtu ambaye anatumia nini, anatumia hesabu za miezi. Sasa amekaa ndani ya siku 15, ikatokea mume ambaye unampa matumizi umefariki, hii eda yake tena itahama hapa, itahama kutoka katika eda ya eda ile ya rajiia, itaingia katika eda nini? Idatul wafat. Atakaa tena kwa miezi 4 na siku ngapi? Na siku 10. Sawa eh? Na hapo tena hapo matumizi hakuna, kwa sababu wewe mume mwenyewe ambaye ndio unajibia kumpa matumizi umeshafariki. Kwa hiyo pale tena matumizi hakuna, labda tu tunaitokee pale ndugu wa marehemu kuona kwamba huyu kaachwa na ndugu yetu, ndugu yetu amefariki na hivyo ana ujauzito, basi tuendelee kufanyaje? Tuendelee tu kufanyaje? Kumpa matumizi ule wema tu. Lakini yule mwenye wajibu wake wa kumpa matumizi ambaye ni mume ameshafariki, kwa hiyo pale matumizi yanafanyaje pale? Yanakatika. Akasema namba 3, al-abawani ala waladihima liqaulihi ta'ala, kama anavyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, yani wazazi wawili wanatakiwa Wapewe matumizi kutoka kwa watoto wao, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa bilwalidaini ihsana, na wazazi wawili muwafanyie wema. Kwa hiyo mtoto kama mtoto unawajibika kuwafanyia wema wazazi wako wawili kwa kuwapa nini? Matumizi. Sio mpaka apige nini, apige simu. Leo hii tulikuwa mpaka tupigie simu, sawa eh? Yaani mtu mwenye kujielewa ni yule ambaye atekeleza wajibu wake bila kufanyaje, bila kukalifishwa. Wewe umeshajua kwamba huyu ni baba yangu na hana uwezo, na mimi ndo mwanae nipo huku Dar es Salaam, alhamdulillah ina kazi, basi ya kupasa wewe katika kile ulichokipata kwa mwezi kile, kama unapata milioni 1, tenga hata 200,000, hizi zitume kwa nani? Kwa wazazi wako. Sio mpaka upigiwe simu, bwana vipi bwana, mbona kimya bwana, huku hali sio mzuri na hivi na hivi. Yani kama vile mtu ambaye haujui nini, haujui wajibu wako. Au imetokea mtu kwa mfano umezaa mtoto wa nje ya ndoa huko Kongoji huko au sehemu nyingine, yule mtoto japo si mtoto wako kihukumu, lakini una haki ya kufanyaje, ya kumhudumia, umsomeshe, chakula, mavazi, kila kitu. Na endapo utakataa kufanya hivyo unapata madhambi, au unatengeneza dhambi juu ya nini? Juu ya dhambi. Sasa kama huu ni wajibu wako kufanya vile, kwa sababu mtoto umemsababisha wewe, sio tena mpaka mama yake akupigie simu. Sasa bwana nini, mbona hujatuma mwezi huu bwana? Mbona wewe mwenyewe tujue kwamba ni wajibu wako, lazima ufanyaje, utekeleze. Leo hii wengi miongoni mwetu huwa tunafanyaje? Huwa tunakopa wazembe katika kutekeleza nini? Wajibu wetu. Tunapoambiwa jambo la wajibu ni jambo ambalo kwamba mtu ukilifanya jambo la wajibu unapata nini? Thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na endapo utaacha kutekeleza wajibu wako unapata nini? Unapata madhambi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema kwamba bil walidaini ihsana, yani kwa maana wa antuhsinu ilaihima wa antuhsinu ihsanan, na muwafanyie wema hao wazazi wawili. Vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lamma suila an haqqi nnasi lamma suila an ahaqqi nnasi, zama alipoulizwa Mtume kutokana ni mtu gani mwenye haki zaidi ya kumfanyia wema, an ahaqqi nnasi bihusni sahabati bihusni suhbati, ni nani mwenye haki zaidi ya kumfanyia wema kusuhubiana naye? Mtume akasema ummuka, mama yako. Thumma man, kisha nani? Ummuka, mama yako. Thumma man, kisha nani? Ummuka, mama yako. Alisema hivi mara tatu, kwa maana mama alipewa haki mara tatu. Mara ya nne ndio akasemaje? Thumma abuka, kisha baba yako, kisha nani? Kisha baba yako. Lakini leo hii bil asafi shadidi kwamba huyu mama mwenye haki tatu za kumfanyia wema ndio tunamdogesha. Tunafanyaje? Tunamdogesha, hatumpi al-ihtiram, hatumuheshimu kwa maana kumheshimu. Sawa eh? Mtu unaweza kuwa na fedha zako ukamtumia mzee hela nyingi, lakini walau ukampa hela kidogo, kwa maana kwamba zile ambazo umempa baba atatumia na nani? Na mama. Huyu mpe ndio mpe mzigo mwingi huyu mama yako. Kama unatoa 500,000, huyu mama yako mpe 300,000, huyu baba yako mpe laki ngapi? Mpe 200,000. Sawa eh? Haya ni mafundisho ya dini. Lazima mama athaminike. Ama mwingine mwenye haki ya kupewa matumizi anasema al-auladu sigharu, watoto wadogo, ala walidihim, wanatakiwa wapewe matumizi kutoka kwa wazazi wao, kama tulivyosema kwamba unapokuwa na mtoto wewe kama mzazi, basi tekeleza wajibu wako. Chakula lazima uhakikishe kwamba anakula chakula kizuri, anavaa vizuri, anaishi sehemu nzuri. Akiumwa basi lazima ufanyaje, huo unamhudumia huyu mtoto, isije ukahamisha ugomvi wa kuona mama yake ukapeleka kwa nani? Kwa mtoto. Yaani ukamsusa kabisa mtoto, ukasema mimi bwana nimeshakuacha wewe pamoja na mtoto, mtafutie baba yake huyo mtoto, mimi tena sio mtoto wangu huyo. Haya maneno si sahihi kwa mtu Muislamu, hapaswi kuzungumza vitu kama hivi. Kadri itakavyokuwa, yule mtoto ni mtoto wako na wewe ndio unaowajibika kufanyaje, unaowajibika kumhudumia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba waruzuquhum fiha waksuhum waqulu lahum qawlan ma'rufa, kwamba wapeni chakula watoto zenu na muwape mavazi, lakini pia muongee nao maneno yaliyokuwa mazuri. Sawa eh?
Kwa maana hiyo hapa kwanza ile nafsi ya kwamba mtoto kafanya kwa tu unampiga, lazima kwamba utumie nini? Utumie maelekezo ya kimaneno. Sawa eh? Tunatakiwa tu kupigwa kama ng'ombe, jambo kidogo ushampiga, ushamfinya, ushampiga kibao. Kaa naye chini, zungumza naye maneno nini mazuri. Ama yule mtoto ambaye hasali hali ya kuwa amefikia miaka mingapi? Miaka 10, si ndio eh? Huyu anatakiwa afanyaje? Huyu apigwe kwa maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mtoto kama amekosea kosa la kawaida, kaa naye chini, muelekeze. Inawezekana maelekezo yako yale yakamjenga zaidi kulikoni nini, kulikoni kumpiga. Mtu wa mwisho kutokana na muda, alkhadimu, mtumishi. Mtumishi naye pia anawajibika kupewa matumizi ala sayyidihi, kutoka kwa yule bwana wake, kwa yule mtu ambaye anayemtumikisha yule mtumishi, kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lilmamluki taamuhu wa kiswatuhu bilma'rufi, yule anayemmiliki mtumishi ndiyo anayepasa kumpa chakula na mavazi yake kwa wema. Tena sheria inasema kwamba wala yukallifu min al-amali ma la yutiqu, na wala asimkarifishe kumpa kazi mzito ambazo haziwezi. Haya ndio mafundisho ya dini yetu ya Kiislamu. Unakuta unapokuwa na mtumishi wako, basi usiishi naye mtumishi yule kama vile mtumwa, ishi naye kama ndugu yako, ishi naye kwa wema. Lazima uangalie chakula chake na mavazi yake. Unapokwenda shopping, imefika sikukuu, basi na yule mtie katika nini, katika familia. Unapokwenda pao, unaambia na wewe mpe fursa, chagua na wewe nguo hapa ya kufanyaje, ya kuvaa, na yeye achague, unamlipia kama vile nani, kama vile mwanao. Lao kama atakuwa mtoto mdogo, labda akili zake hawezi kuchagua vile, basi mchagulie nguo ambazo ni nzuri. Lakini sitokana leo mnatoka hapa mnakwenda hapa si kwa Home Fashion na watoto wako na mke wako, chagua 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 chagua, unachagua. Mtoka kule kwenye gari unamleta hapo wapi hapo? Na la Voda hapo kwenye jinsi za mtumba, unaambia naye chagua hizi, chagua hizi. Huwa hata kibinadamu haikuji, haiji. Kama vile unamenyapaa, unamdharau, unamdhalilisha, unaona kwamba ndio mvaji wa nguo za nini, za mtumba. Kama jinsi ya dukani, chagua hapa na chagua, unamlipia. Kwa sababu mtu leo unamwachia familia yako, anakaa na familia yako, mwingine mama anakupikia chakula kizuri, angeweza hata kukuhujumu akakuwekea chakula japo usifelewe, lakini ukafa hata baada ya mwaka au miezi 6 akakuwekea sumu, lakini umemwamini, ameaminika, alhamdulillah, nakupikia chakula vile, kutengenezea vizuri. Leo hii kwenye mavazi nakuja kumnyanyapaa. Huo sio Uislamu na hiyo sio dini. Ndugu zangu Waislamu, tulisema kwamba muhusika mkuu wa darasa hili ni shekhe wetu Sheikh Balilusa, lakini amepata udhuru, amesafiri. Huwa tulazimu sio wanafunzi wake, na alipiga simu kwa mwenyekiti wetu Sheikh Hassan kwamba hilo darasa lisisimame, liendelee hivyo hivyo, hata kama mtafanyaje, itakuwa mnapoyanga. Sio endelee kunasemaje kupoyanga, yaani kama kitu ukijui vizuri unapoyanga tu, bado kwamba mambo yaende. Kwa hiyo alhamdulillah tumepoyanga, mambo yameenda, tuliyoyapatia Mwenyezi Mungu atulipe, tuliyokosea Mwenyezi Mungu atusamehe. Baada ya kusema haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.